Ismaili Mgema, ila Osnoas nungu nungu, miba nyingi wanajua,
Nungu nungu. Taratibu. Kisobu ukiutaka tu unaupata.
miba zinamwagika.
Au sio? Wewe unavijua viwanja vingapi vya michangani hapa Dar es Salaam?
Yeah. Viwanja vingi sana navijua,
Kwa mfano viwanja ambavyo sisi hatuvijui. Hebu tu Maguniani wapi huko?
Maguniani, Maguniani, Msasani, ya Mabatini, au sio bwana, Kinesi, Makulumla, yani all ni viwanja vingi sana.
Sawa, wewe hapo ndo scouting. Kwa nini hai chama lako la Madenge wamekuamini kwamba wewe ndio unatafuta wachezaji?
Hii inatokana kwamba asili yetu, kwa sababu mpira tuliucheza, tumeucheza sana, na baada ya kucheza kutokana na harakati za kimaisha tuna change maisha, lakini mpira uko damuni.
Mpira upo damuni.
Kwa hiyo ni rahisi sana kuwafikia wachezaji kwa sababu tunaishi nao.
Wewe Hussein Shisha ulimuonaga wapi wewe?
Shisha mimi ni kijana wangu siku nyingi sana. Shisha ni kijana wangu siku nyingi toka hajapanda ligi kuu katika timu moja, nini timu gani nadhani KMC before namjua.
Timu nyingi KMC.
Yani ni jibwa.
Sasa kwa mfano umemwona mchezaji sehemu fulani, hatua yako ya kwanza unafanyaga nini? Ukishamwona mchezaji ni mzuri na anatufaa.
Kitu cha kwanza, mpira hujifichi. Mtu anayejua mpira jicho moja, yani kama una jicho la mwewe unajua huyu ni mchezaji, labda kama kuna mapungufu fulani yanaweza akazingatiwa, sijui umenielewa? Ni hivyo, yani kwamba tunachunguza kwa kina, tunamfuatilia, sio tu tunamsajili, tunafuatilia data zake, tunafuatilia je, kwa wakati yuko kwenye mazoezi, tunamchukua. Madenge hatuna roho mbaya.
Na nyie mbona mtumie wachezaji wa ligi kuu kwa nini?
Hii inatokana kwamba tunajali sana vipaji, hatutaki kuangalia jina.
Vipaji kwanza.
Inawezekana mtu akawa hajatoka tu, lakini anajua kuliko mtu wa ligi ambaye unamuona.
Sasa bwana scout anakwambia inawezekana mtu akawa hajatoka lakini akanajua kama mtu wa ligi kuu. Wapo wachezaji wengi hapa wakiukanyaga mziki wa Hussein Shisha hapa hawezi kabisa.
Yani hawawezi.
Yaani vitu vingi vyote vinakaa vinavyomshinda Young Lunya vile ujamaa vyote anaviekaga hapa.
Yani uhakika.
Uhakika.
Yeah.